Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Oktoba 31 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha yale yote ambayo ameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo, na nikukumbushe, ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba sapoti yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana za kufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Majira, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Dira Mtanzania, gazeti la Spoti Extra, gazeti la Mtanzania, pasipo kulisahau gazeti la Habari Leo, sambamba kabisa na gazeti la Raia Mwema, pasipo kulisahau ili gazeti la Wamachinga. Na moja kwa moja tuweze kuziangazia habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo, na alizungumzia gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Maxi Mpia Nzengeli, mchezaji wa Dar es Salaam Yanga Afrika, lakini kwa mbali namuona Jean Otobos Baleke pamoja na Moses Phiri, wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inasema dabi yampa mzuka Max, dabi yampa mizuka Max, afunguka mikakati ya ushindi ya Yanga Afrika mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba kunako ukurasa 6, ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na katika gazeti hili la Mwanaspoti kunako ukurasa 6 linaandika nani aanze, Moses Phiri au Jean Baleke, friend of Simba waungia kazini kuweza kumaliza Yanga Sport Club katika ukurasa 21, ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha ratiba ya ligi kuu Tanzania bara ambako leo Jumanne KMC inashuka nyumbani kuweza kukipiga dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao unachezwa katika uwanja wa Uhuru majira ya saa 10 kamili za jioni kwa masaa hapa nyumbani Tanzania. Mwanaspoti linaandika alama mpya za Mwinyi Zanzibar, huku mfano wa Onana umeanza kunitisha na mastaa hawamtaki Badabo na piga chini Robbie Keane adai Bruno avuliwe unahodha Man United. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti hili la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Jenerali Moses Phiri, mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inasema Yanga yamtaja Robertinho dabi Simba na Yanga mkakati mzito yataka kuvunja utawala wake kuziona buku 10. Wekundu wa Msimbazi wasema wanataka ushindi wa jasho na damu katika usiku wa kuamkia tarehe 4 ambayo ni tarehe 5. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Moses Phiri afunguka, ameweza kurejea rasmi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ni mwendo wa kutopia ili kuweza kuhakikisha kwamba Simba inapata ushindi. Ukurasa 7, ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Phiri bado yupo sana Simba. Ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi alinasa faili zima la wekundu wa Msimbazi Simba Stamba, msamu hii lazima aweze kushinda na hiki ni kipigo kibaya kwangu. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa michezo na burudani, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo.
Ni habari kubwa ambayo imesema Simba Sport Club ya Mganda Moses Phiri, Simba Sport Club ya Mganda Moses Phiri, huku Dodoma Jiji yaingia nne bora za ligi kuu Tanzania Bara. Gamondi aipiga mahesabu Simba Sport Club katika mchezo ambao utachezwa Novemba 11 katika uwanja Benjamin William Mkapa majira saa 11. Hii ni dabi ya Kariakoo, Simba wakishuka dimbani wakiwa mwenyeji wa mchezo kuweza kumkaribisha Dar es Salaam Young Africa, na Leopard yamaliza ukame wa mabao. Ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Simba kuneemesha Prison, ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la ni Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sport kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Mo Dewji, rais wa heshima wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari kinasema Mo aiundia upya Simba, Mo aiunda upya Simba Sport Club. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania Prison watoka sare ya 0-0 na Geita Gold, ukurasa 21 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yahaya Zaidi Mbegu aongezewa mkataba Azam FC, ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Yahaya Mbegu, mchezaji wa kikosi cha Azam FC, lakini pia yupo ambaye ni afisa habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Ahmed Ali, na habari hii inasema Azam yamwongezea mkataba Yahaya Zaidi Mbegu, huku hapatoshi dabi ya Kariakoo. Ahmed Ali akubali Yanga Sport Club na kikosi kizuri, lakini Simba lazima ipate ushindi katika mchezo huo ambao utachezwa tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2023 pale katika uwanja Benjamin William Mkapa. Tanzania Prison yalazimisha sare ya 0-0 na Geita Gold katika uwanja Sokoine. Ukurasa 9, ukurasa 11 na 14 ndiko ambako taarifa hizi zote zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Kibu Dennis mkandaji, na habari hii inasema Kibu D mgeni rasmi Simba na Yanga. Kibu D ni mgeni rasmi katika mechi ya Simba na Yanga. Ukurasa 21 wa gazeti la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Arsenal tayari kuweza kumuuza Aaron, huku Roma kumrudisha Tammy Chelsea. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na Haaland Mbappe wawindwa na Madrid katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Dira Mtanzania. Kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Robertinho Vieira, na habari hii inasema joto la dabi ya Kariakoo la panda, joto la dabi ya Kariakoo la panda, huku Robertinho akitamba kuweza kupata mbinu mahususi za kuweza kuinasa Dar es Salaam Yanga Afrika katika mitego yake, na kocha Gamondi yeye anasema ameweza kulinasa faili la wekundu wa Msimbazi Simba. Ukurasa 9, ukurasa 22, ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lionel Messi kinara tuzo mchezaji bora duniani, huku Simba Sport Club yataka mashabiki wao kuweza kuwa wastaarabu, na Kagera Sugar yalazimishwa sare bila mabao na Tabora United katika ukurasa 7, ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kunako gazeti la Dira ya Mtanzania. Nalibuaga gazeti la Dira ya Mtanzania mikononi mwangu sasa, naliangazia gazeti la Sport Uelekeo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Sport Uelekeo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha Gamondi, lakini pia habari hii inasema Simba rasmi yamtaka Gamondi, Simba rasmi yamtaka Gamondi katika ukurasa 21, ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nampenda atua taji la ndondi la dunia, huku Simbo ang'ara Uswisi na mama yake Luis Diaz apatikana katika ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii Imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Danny Drinkwater atundika daruga, ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Spoti Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikimuonesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, namuona Enoki Nonga Baka, lakini pia yupo Sadik Nute, yupo Mohamed Hussein Zimbwe Jiyara pamoja na kocha wa viungo. Kwa mbali namuona kocha wa kikosi ya Dar es Salaam Yanga Afrika, huyu si mwingine ni Profesa Gamondi, na habari hii inasema Kariakoo Derby yazidi kunoga, Kariakoo Derby yazidi kunoga, Simba wamkaribisha kocha wa Yanga mazoezini. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Twiga Stars dimbani leo dhidi ya Botswana. Twiga Stars dimbani leo dhidi ya Botswana, katika ukurasa 22 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nane kileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi la Habari kunako siku hii leo Oktoba 31 mwisho wa mwezi. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Jenerali Moses Phiri akiwa sambamba kabisa na wachezaji wa Dar es Salaam Young Africa na Mwana Uche pamoja na Stephane Aziz Ki Ufunguo. Na habari hii inasema Simba na Yanga ni mechi kubwa, Simba vs Yanga ni mechi kubwa. Ahmed Ally atamba Simba kuweza kuthibitisha lakini kuadhirisha kwamba ukubwa wake ni Novemba 5. Na Jude Bellingham amshangaza kocha Ancelotti, huku try again hefu imetupa mazoezi ya dabi. Kunako ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Diamond afunguka kutapeliwa bilioni 4 katika ununuzi wa ndege binafsi ambayo aliweza kuiagiza. Ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Jamvi la Habari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, sio mwingine ni yule yule General Moses Phiri, na habari hii inasema bado yupo sana Simba, bado yupo sana Simba yaizidi Yanga kwa firi buku 5 tu kuiona show ya Simba na Yanga Jumapili, ukurasa 23 ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi aanza kuicheza dabi, Gamondi aanza kuicheza dabi na Kane kumtolea povu Fernandes na Twiga Stars Botswana uwanjani leo kufuzu Olimpiki. Pambano la Farios na USK njiani panda na Dodoma Jiji ya tinga nne bora ligi kuu Tanzania bara NBC katika ule msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Spoti Tanzania Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mwili aliyekuwa baadhi ya mtumishi katika serikali ya muungano wa Tanzania, na habari hii inasema askofu akemea unafiki kwa rais, askofu akemea unafiki kwa rais, awataka wasaidizi wa Rais Samia Suluhu Hassan walio karibu zaidi kuweza kumshauri bila unafiki wala kujali maslahi yao binafsi. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tata mkuu wa shule akidaiwa kuweza kumtomasa mwanafunzi wake. Utata mkuu wa shule akidaiwa kuweza kumtomasa mwanafunzi wake. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kotini tuhuma za kumteka na kuweza kumpora mwanamke mali 11 na 7 wapo mbaroni kwa kuweza kukamatwa na kuweza kushikiliwa. Dr. Tulia, kuna watu walitaka nisichaguliwe. Ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa ataka fursa za mikopo sekta za anga, huku habari nyingine katika ukurasa 22 nasema simulizi ya mauaji ya Kombe, risasi 15 zilivyotua mwilini mwa bosi usalama wa taifa zilizaipiwa, afichua siri ya mafanikio NMB kuweza kujivunia faida tena. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Huyu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa mbali namuona Dr. Tulia Ackson akiwa sambamba na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inasema udanganyifu kwenye ndoa, maombi ya upimaji DNA yaongezeka katika ukurasa 22 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ripoti ya CAG bima ya afya kuweza kutikisa bunge na Majaliwa ataka kasi ya udhibiti wa magendo katika viwanja vya ndege, ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na Yanga ya mtaja Robertinho Dabi, Yanga ya mtaja katika Robertinho Dabi katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ukurasa 22 inaandika Simba wapo tayari kuweza kuivaa dabi ya Kariakoo Yanga na watamba kuweza kupata ushindi, wakataa kuwa wateja zaidi ya mara tatu kwa Simba Sport Club. Ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kinana shangaa baadhi ya viongozi kutoheshimika, huku Rais Mwinyi asisitiza uadilifu vikosi vya ulinzi. Nipashe Mwanga wa Jamii ndilo ambalo limeweza kuandika hizo habari, na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga Sauti ya Wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga Sauti ya Wanyonge kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni baadhi ya watendaji, lakini pia namuona mkuu wa TANROADS hapa, na habari hii inasema TANROADS yatoa mafunzo kwa wahandisi wapya kabla ya kuweza kuingia kazini. HESLB yatakiwa kuweza kutafakari mikopo fani ya usafirishaji wa anga, huku mradi wa TESF umeweza kusaidia kuinua elimu. Kurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais wa Ujerumani awasili nchini kwa ziara ya kikazi kukutana na mwenyeji wake Dr. Rais Samia kufanya mazungumzo, atembelea pia vijana wanaofanya ubunifu wa teknolojia ya akili bandia. Pia atembelea makumbusho ya vita ya Majimaji mkoani Songea. Ukurasa 22, ukurasa 9 na ukurasa 11 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Biteko ataja faida za wanachama wa IRENA katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sauti ya Nyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha rais wa Ujerumani huyu ambaye ameweza kuitembelea Tanzania, na habari hii inasema Tanzania yazidi kukua kidemokrasia. Ujio wa rais wa Ujerumani ni ishara tosha kuwa Tanzania ni taifa kubwa na amani ya ulinzi, mahusiano mazuri kimataifa. Ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kutembelea maeneo tofauti tofauti ikiwemo yenye ubunifu wa teknolojia, makumbusho ya vita ya Majimaji mkoani Ruvuma na Dr. Biteko. Tanzania ikijiunga na IRENA itafanikiwa kuweza kupata mikopo na masharti ya bei nafuu. Watatu wa familia moja wafariki ajalini, huku Rais Samia atoa kibali ajira mpya. TANROADS mhandisi Besta sema anajitahidi kuweza kutoa kwa wahandisi wapya kabla ya kuingia kazini. Katika ukurasa 5 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nikileka kando gazeti hili la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Tanzania yashika nafasi ya nne katika usalama wa anga. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa asema imeweza kufanikiwa kuweza kushika nafasi hiyo Afrika kwa kupata alama 86.7 ikiweza kuchunguliwa na Nigeria, Kenya, Ivory Coast pamoja na katika uchunguzi uliofanyika Mei 23 ya mwaka 2023 huu. Na Profesa Nombi, Rais Samia ameifanya elimu kipaumbele, afunguka mafunzo ya siku 2 kwa wadau wa elimu vyuo vya ualimu nchini, huku Majaliwa aongeza mapokezi ya rais wa IUP Dr. Tulia na mtendaji mkuu wa TANROADS afunguka mazito mafunzo kwa wahandisi wapya katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. ACT Wazalendo kushiriki uchaguzi ujao bila kujali katiba mpya. Kibu Denis mgeni rasmi Simba na Yanga katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii Imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Dira Mtanzania kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Dr. Biteko, lakini pia habari hii inasema Dr. Biteko eleza faida za mkataba wa Irena na taifa. Wa Tanzania waliotekwa na Hamsa watambuliwa, walikwenda huko kwa mafunzo ya kilimo. Israel yadhibitiwa. Tanzania yatumia bilioni 900 kuweza kuboresha kilimo cha kisasa. Majaliwa asema. Spika Tulia awasili ikitoka Angola alikokuwa urais wa mabunge duniani. Huku habari nyingine inasema Profesa Karine, mradi wa ATESAP unahamasisha kuweza kuangalia masuala ya usawa wa kijinsia. Ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nikileka kando gazeti la Dira ya Mtanzania mkononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Kassim Majaliwa pamoja na spika wa bunge Tulia Ackson, na habari hii inasema Tulia, sera Tanzania zimenipa ushindi, amshukuru Samia akerwa kampeni chafu. Majaliwa sema nchi inatumia ajenda ya UN. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa ataka udhibiti wa viwanja vya ndege, huku Tanzania yaongeza bei ya korosho Afrika. Ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Usalama bandari vyaibeba nchini mvuto wa uwekezaji, huku saba kotini tuhuma za kuweza kuteka na kupora dawa Tanzania wanaodaiwa kutekwa Israel watajwa, na elimu uchumi sababu ya kuweza kupungua uzazi. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa mbali unaona wale watu saba ambao wanajihusisha katika utekaji wa mwanamke mmoja jijini Dar es Salaam na kupora kwa kutumia silaha, na habari hii inasema saba kotini kwa tuhuma za utekaji wa mwanamke, huku Spika Dr.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Tulia aishiwa uvumilivu, atangaza kuweza kumsaka mmoja wa maadui wake kwa kuweza kubeza kuchaguliwa kwake.